Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz, karibu sana katika show yako ya faida. Ni siku nyingine ya challenge, ni siku nyingine ya faida, na leo nikiwa nimeibukia hapa maeneo ya Tandika jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera yuko Omari Salum Nyanga, mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, na leo nitawauliza wadau ambao nitakutana nao waniambie swala ya tarawih ina adhana ngapi? Hilo ndio swala ambalo nitakwenda kuuliza, idadi ya adhana zinazopatikana katika swala ya tarawih. Wewe unafahamu? Kama unafahamu kasikiliza kwa faida zaidi. Kama ufahamu nitakufahamisha aidha kupitia yule ambaye atapatia jibu kwa usahihi, na kama atakosa mimi mwana wa Maalim Mashi nitakufahamisha. Naomba unifuate. Shehe wangu vipi?
Heri kabisa.
Naomba niambie swala ina adhana ngapi, idadi zake, kama utakuwa unazikumbuka kwa haraka haraka unaweza ukanitajia zipo ngapi?
Haraka haraka. Kama tatu hivi kama sasa.
Tatu.
Au nimekosea?
Ngapi?
Tatu.
Ngoja bro akusaidie wewe hapo. Shehe wangu, salamu alaykum.
Salamu, vipi hali?
Safi, mzima.
Mzima.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Kilini.
Kirini, umefunga?
Naam.
Eti swali langu umelisikia?
Bado bado.
Swala tarawih, tarawih unaifahamu swala tarawih?
Naam.
Huwa ina adhana ngapi?
Tarawih ina adhana tatu.
Ngapi?
Tatu.
Tatu.
Naam.
Ngoja shehe wangu akusaidie. Shehe wangu vipi?
Sawa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Nasoro.
Nasoro nani?
Nasoro Abdul Malik.
Nasoro, umefunga?
Naam.
Eti swala ya tarawih ina adhana ngapi?
Mbili.
Ngapi?
Mbili.
Mbili.
Eh.
Bana bwana. Shehe wangu tusaidie. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Hamisi Ali.
Hamisi Ali. Swala tarawih unajua?
Swala tanawesi.
Tarawih, swala tarawih.
Tarawih.
Eti ile ina adhana ngapi swala tarawih?
Na zana tatu.
Tatu. Hapana, umechemsha. Mambo vipi?
Safi kwema kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ali Chembele.
Eh?
Ali Chembele.
Nani?
Ali Chembele.
Vipi umefunga?
Nimefunga.
Ndugu yangu mimi nataka nikuulize swali. Eti swala ya tarawih ina adhana ngapi?
Swala la tarawih. Sijui.
Eh?
Sijui ina adhana ngapi.
Hujui? Shehe wangu hapo.
Mimi sifahamu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Uko poa ndugu yangu?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Adam.
Adam, umefunga?
Naam.
Naomba tusaidie swala ya tarawih ina adhana ngapi?
Adhana. Haina adhana.
Nini?
Haina adhana.
Takbir. Mashallah, ndugu yetu amepata, hongera sana bwana. Swala ya tarawih haina adhana bwana. Zawadi yako hii hapa bwana. Tunaomba fungue tuambie kuna nini humo.
Kuna hela.
Toe tu ione. Ya kwako bwana.
Asante.
Hatujamaliza lakini pia tuna zawadi nyingine hapa. Zawadi ya pili ni tende hapa. Sawa sawa?
Asante sana.
Sawa, lakini hatujamaliza pia. Tutakupa na zawadi nyingine. Zawadi nyingine tunakupa kipeperushi. Ramadhan Quiz inakualika katika mashindano makubwa ya Qur'ani tarehe 1 mwezi wa 3, sawa? We Simba au Yanga?
Simba.
We Simba. Basi takupa t-shirt nyekundu hapa. Chukua na t-shirt hapa. Fungua tuione imeandikwaje. Ehe, imeandikwaje?
Al-Hikma. Al-Hikma. Mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni.
Sawa, inatosha. Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu, t-shirt tuiweke hivi pamoja. Shukrani sana babu. Haya, asante. Naomba tuambie swala tarawih ina adhana ngapi?
Swala tarawih haina adhana.
Nini?
Haina adhana.
Takbir. Mashallah, shukrani sana. Zawadi yetu hii hapo bwana.
Jazakallahu khairan.
Hey, hatujamaliza pia. Zawadi yetu ya pili tunakupa na pakiti ya tende hapa inshallah.
Okay, jazakallahu khairan.
Mashallah, hatujamaliza pia tunakupa na kipeperushi.
Shukran.
Na tunakuzadia na t-shirt pia.
Okay, jazakallahu khairan.
Mashallah. Tunaomba fungue tuambie t-shirt imeandikwaje.
Al Hikma Foundation, mashindano makubwa ya maabara yote ulimwenguni, Machi 1 mwaka 2026 ndani ya Ramadhani.
Asante sana.
Jazakallahu khairan.
Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu hapa. Kipengele.
Naam.
Mzima.
Mimi mzima.
Mimi nakuuliza, nakupa chemsha bongo hapo. Ukipata tutakupa zawadi, sawa?
Haina tabu.
Sala tarawih unaijua?
Naam.
Tuambie swala tarawih ile ina adhana ngapi ile?
Adhana yake sala tarawih.
Zipo ngapi zile adhana? Ukizihesabu zote yani.
Kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi.
Kuanzia swala tarawih mwanzo mpaka mwisho adhana zake zipo ngapi?
Itabidi kidogo hapo. Zile ziko kama 30. 30.
Ziko adhana 30.
Naam.
Kipengele kajaribu. Shehe wangu tusaidie. Swali langu umelisikia?
Nimelielewa vizuri.
Tuambie adhana zipo ngapi zile?
Zipo tatu tu.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ngoja Sheikh tusaidie huyo hapa. Sheikh Rashid eh? Naam, tuambie swala tarawih ina adhana ngapi?
Ina adhana ngapi? Mbili.
Mbili. Hapana. Tuambie Sheikh Hassan, swala ya tarawih ukizihesabu zote adhana zake zipo ngapi?
71.
Adhana?
71 za tarawih.
Dada, asalamu alaykum. Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Sabrina.
Sabrina, umefunga?
Eh.
Mashaallah, hongera sana. Swala tarawih unaijua?
Sijui.
Ina adhana ngapi?
Sijui.
Nani?
Sale sale.
Sala umefunga? Wewe dereva sio? Gari ya wapi?
Gongo la Mboto.
Okay. Eti swala ya tarawih ina adhana ngapi? Ukizihesabu adhana zake zote zile zipo ngapi?
Kuanzia saa 7 hadi ya
Swala ya tarawih peke yake ile tarawih si swala baada ya swala ya Isha. Sasa zile kuna adhana zake zipo ngapi?
hamna zana hapo.
Nini?
Hamna zana.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mashaallah, brother amepata bwana.
Sasa mpe haki yake.
Mashaallah, zawadi yetu hapa. Fungua tuambie kuna nini huko kwenye bahasha. Sawa, zawadi ya pili tunakupa na tende hii hapa bwana. Sawa sawa? Mashaallah. Zawadi ya tatu tunakupa kipeperushi hivi hapa. Sawa? Sawa. Zawadi ya nne tunakupa na t-shirt pia hii hapa. Hebu yaoneshe kameramani aione pale. Asante sana. Umeiona? Picha moja ya kumbukumbu, sogea tupige picha hapa. Picha moja ya kumbukumbu na mshindi wangu. Ilikuwa ni moja challenge kubwa sana ambayo umeisikiliza kuhusiana na swala ya tarawih. Mtazamaji, hii ni swala ambayo huswaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Majibu ya wengi ambao umeyasikia yanatupa picha kwamba tulio wengi hatujishughulishi na swala hii. Kazi kubwa sana mashehe wanayo. Ukweli ni kwamba swala ya tarawih haina adhana. Asante kwa wote ambao walikuwa nasi. Nyuma ya kamera ni Omari Salum Nganga. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui.
Usikose kufuatilia kipindi hiki kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.